Klabu ya Simba imekamilisha usajili wa Elie Mpanzu kama mchezaji mpya wa klabu ya Simba katika msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025, na rasmi Elie Mpanzu atakuwa akivaa uzi wa wekundu wa Msimbazi akikipiga hapo katika msimu huu mpya. Na hii imetokea mara tu baada ya issue ya Kibdi ambayo imeweza kusababisha moja kwa moja waweze kuhakikisha wanafanikisha dili hilo. Basi hapa tupo na Elie Mpanzu, nimekusogezea hapo video uweze kutazama kiwango chake. Elie Mpanzu akiwa ni raia wa Kongo, akiwa amezaliwa katika maeneo ya Kinshasa. Elie Mpanzu Kibisawala ndio majina yake. Alizaliwa Januari 1 mwaka 2002 hadi hivi sasa 2024, kwa takwimu zinasema ana umri wa miaka 22, akiwa ni raia wa Kongo ambaye pia huwa anatumika katika kikosi cha timu ya taifa ya Kongo. Amekuwa akitumika na amekuwa akifanya vizuri sana. Klabu yake aliyotoka ni klabu ya AS Vita iliyopo huko Kinshasa ambapo alijiunga Julai 1 mwaka 2022. Amekuwa akikipiga hapo na ameonyesha nia dhahiri kabisa. Historia yake katika upande wa kuhama vilabu ndio mara yake ya kwanza katika tasnia ya soka kuweza kutoka nje ya nchi ya Kongo, maana baada tu ya kutoka katika viunga vya akademi vilivyomlea rasmi aliweza kutimkia katika klabu ya AS Vita ambapo hapo amejiunga na akafanya makubwa, kitu pekee kilichomfanya hadi hivi sasa aendelee kung'ara na sasa anahitajika na wekundu wa Msimbazi ambao tayari wameshakwisha kuinasa saini yake, na sasa mambo ni mazuri. Tutamuona Elie Mpanzu katika msimu huu mpya akikipiga katika klabu ya Simba. Mambo ni safi safi.
Mwishoni mwa wiki iliyopita klabu ya Simba waliweza kufika makubaliano na Elie Mpanzu kwa ajili ya kuweza kukamilisha dili lake kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Lakini katika wiki hiyo iliyoisha pia kitu kigumu ambacho kilikuwa kinasababisha dili hili lisiweze kukamilika mapema ilikuwa ni baada ya kuweka ugumu kwa klabu ya AS Vita ambao wao walikuwa wanahitaji dola 250,000, yani 250,000, ambazo ni sawa na milioni 667 ambazo walikuwa wanazihitaji ili kusudi kuweza kumwachia huyu mwamba. Lakini baada ya kuibuka issue ya Kibu Denis ambaye kwa sasa yuko mbioni kabisa na yupo katika hatua za mwisho kuweza kuvunja contract na wekundu wa Msimbazi kwa sababu ameshakwisha kurudisha fedha ambazo alikuwa tayari ameshakwisha kuzichukua. Kwa hivyo hii inamaanisha kwanza, kitu cha kwanza klabu ya Simba imepata pesa. Kwa hivyo ipo wazi zaidi kabisa kuweza kuongeza katika ile pesa ambayo ilikuwa inahitajika kwa Elie Mpanzu. Na sasa taarifa zilizozipata kwa sasa ni kwamba Chris Magoli amerudi tena nchini Kongo kwa ajili ya kukamilisha dili hilo mapema kabisa. Ameweza kurejea huko mapema kuweza kuhakikisha dili hilo linakamilika mapema kabisa kuhusiana na huyu Elie Mpanzu, ambapo kiasi kikubwa cha klabu ya Simba wanamhitaji Elie Mpanzu, na taarifa zilizopo ni kwamba kwa hatua walizofikia, na ndio maana amekwisha kwenda, kitu cha kwanza wanakwenda kukamilisha mambo ya kusaini contract moja kwa moja ili kusudi rasmi kabla ya kufikia Jumamosi, hata ile siku ya Simba Day awe tayari ameshakwisha kumwaga wino wa wekundu Msimbazi na rasmi aweze kutambulishwa, au iweze kusubiriwa siku yenyewe rasmi ya Simba Day aweze kutambulishwa mambo huyu. Kitu kigumu ambacho kilikuwa kinaleta utata sana katika upande wa swala hili ilikuwa ni swala zima la AS Vita ambao wao walikuwa wanahitaji baadhi ya pesa, alafu pia na anayemsimamia ajenti wake naye pia anataka pesa. Kwa hivyo pesa inaonekana ina mgawanyo mkubwa ambao haueleweki, ambapo hapo awali klabu ya Simba waliwaeleza kwamba kama wanahitaji pesa inabidi waweze kuchagua akaunti moja, aidha ya klabu aidha ya anayemsimamia, ndipo hapo ikawa kazi. Lakini kwa sasa inasadika kuwa klabu ya AS Vita kwa sasa hawana dhamana ya na mchezaji kutokana na namna ambavyo mchezaji mwenyewe anahitaji pesa na wao wameshindwa kufika makubaliano. Kwa hivyo ni mmoja kati ya mchezaji ambaye tunaweza tukasema ni free agent kutokana na namna ambavyo AS Vita wao walimwambia asalie katika viunga hivyo, lakini yeye ameweza kuwapa chansi wekundu wa Msimbazi ikiwa ni miongoni mwa chaguo lake sahihi, na klabu ya Simba wao wanamhitaji aweze kuwa miongoni mwa wachezaji. Na hii imekuja baada ya Kibu Denis kuonekana kwamba Kibu Denis na yeye ni miongoni mwa nyota ambao hawatakuwepo katika msimu huu mpya.